Yangu ni Samuel Mwiru, mkurugenzi wa mipango, utafiti na maendeleo ya soko kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania, yani TIRA. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kushuhudia subject matter ya Insurance Innovation Showcase, yani ni kusanyiko la wadau mbalimbali kuweza kushuhudia masuala ya ubunifu wa bidhaa na huduma za bima katika soko letu la Tanzania. Mashindano haya yanaendeshwa kwa ubia kati ya UNDP Tanzania Office, lakini pia kuna wadau wengine wakiwepo kampuni ya bima ya MUA Tanzania, lakini pia kuna umoja wa kampuni za bima Tanzania, yani Association of Tanzania Insurers, ikiwemo na mamlaka ya bima yenyewe TIRA. Mashindano haya yanahusisha wadau mbalimbali ambao walijiandikisha kuweza kushiriki katika zoezi hili kwa takriban miezi mitatu minne iliyopita, ambapo walioshiriki ni washindani karibu 50 ambao lengo lao hasa walijikita katika maeneo makubwa matatu, ikiwepo kuweza kuleta aina au kuleta ubunifu kwa aina za bima ambazo zinagusa maeneo ya bima za afya kwa ajili ya jamii. Eneo la pili ilikuwa ni bima kwa ajili ya majanga yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, yani climate risks. Lakini eneo la tatu ilikuwa ni bima kwa ajili ya small and medium enterprises, yani biashara za chini na za kati waweze kupata bima ambazo ni sahihi kwa ajili yao.
Naitwa Josephine Douglas Laswai, natokea UNDP kama coordinator wa insurance na risk financing, na siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya kucelebrate innovators wetu ambao wameshiriki kwenye Insurance Innovation Challenge ambayo imekuwa conducted na UNDP kwa ushirikiano na TIRA na Association of Tanzania Insurer ATI, pamoja na partnership na sponsorship kutoka kwa MUA Insurance. Na siku ya leo wale selected 10 innovator watakuwa wana pitch solution zao kwa industry practitioners, investors and other stakeholders kuweza kupata winners au washindi watatu ambao UNDP pamoja na MUA Tanzania tutaenda nao kwa muda wa miezi 6 mpaka mwaka mmoja kuwa support kwenye kutengeneza solutions zikafikia mwisho mpaka pale ambapo wataweza kupata support kwa partners, wanaweza kupata approval kutoka kwa regulator pamoja pia na kuingia kwenye market. Lakini pia kama UNDP tunapenda pia kuenda kuwapa support ya kuwaingiza kwenye global platform zetu waweze kuconnect na innovators wengine kutoka nchi mbalimbali na waweze pia kujifunza lessons mbalimbali zinazohusiana na insurance na innovation. Ukiangalia innovators wengi watakao pitch leo sio kwamba ni expert wa insurance, lakini ni innovators wenye platform na ideas, lakini nia yao kubwa ni kuintegrate insurance kwenye kile ambacho wanacho ili kuweza kufikia watu wengi na kusolve matatizo mbalimbali. Na theme tatu ambazo tunaziangalia kwenye hii pitch leo ni insurance ya afya, insurance kwa ajili ya informal sector au wafanyabiashara wadogo wadogo kwenye mfumo usio rasmi, pamoja na insurance inayoangalia mabadiliko ya tabia nchi sana sana kwenye kilimo.
Kwa majina naitwa Justin Kashaigili. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Twende Technology Limited. Kampuni yetu tumekuja na product inaitwa Twende Bima ambayo inawasaidia madereva wa pikipiki, bodaboda na biashara ndogo ndogo waweze kupata bima kwa urahisi. Mfumo wetu kwa sababu una zaidi ya madereva bodaboda 10,000 na zaidi ya biashara 5,000. Kwa hiyo kwa upande wa dereva bodaboda tunampa kazi ambazo atakuwa anazifanya kila siku, lakini kila kazi anakuwa anakata 5% ya kila kazi anakuwa anaifanya. Ile itamsaidia apate bima ya afya, apate bima ya chombo, apate alindwe katika ajali, pia aweze kulinda kipato chake cha kila siku anachokipata. Pia kwa biashara ambao wanatumia madereva wetu katika kusafirisha mizigo yao, Twende Bima inamsaidia mfanyabiashara mzigo wake kulindwa, hata ukiharibika au ukipata ajali uweze kupatikana, aweze kupata huduma ya bima. Pia mfanyabiashara Katika 3% ambayo anailipa inamsaidia kupata huduma ya delivery kwa haraka kupitia madereva wetu wa treni.
Chihonga ni mkurugenzi mtendaji wa Make Enterprise. Sisi tumekuja na ubunifu wa kuambatanisha bima pamoja na nishati safi ya kupikia, kwa maana tunaamini kila nyumba ina jiko. Kwa hiyo katika sera nzuri ya serikali kuweza kuongeza watumiaji wa nishati safi ya kupikia, lakini pia watu kuwa na bima za afya, tumeona ubunifu huo unaweza ukaweka watu wengi zaidi kutumia bima ya afya, lakini pia kutumia nishati safi na kuondoa hofu ya kwamba nyumba zao zitalipuka au watashindwa kujitibu kutokana na madhara yanayotokana na nishati isiyo safi, kwa maana matumizi ya mkaa na kuni. Kwa hiyo ubunifu wetu sisi umekuja kuambatanisha matumizi ya nishati safi pamoja na bima ya afya, lakini pia kutoa coverage ambayo itatoa matibabu kwenye afya, mfumo wa upumuaji magonjwa, lakini pia nishati safi ya kupikia, kwa maana aina yoyote ya nishati safi ya kupikia kulingana na mteja anahitaji aina gani ya nishati, kama ni umeme au mkaa mbadala au ni gesi, lakini pia kuweka bima kwa ajili ya majanga ya moto.